Kazi kubwa imefanywa na serikali yetu, na hili nataka niliseme bila kumung'unya maneno. Tumeweza kuongeza bajeti ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya Zanzibar mwaka huu wa fedha 2019-2020 tumetenga bilioni 178.917 tukilinganisha na bilioni 47.093 mwaka 2010-11. Mnaweza mkaona jitihada ya serikali kuwekeza kwenye elimu, bajeti kubwa sana.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameyasema hayo katika hafla maalum aliyoiandaa ya kuonana, kula chakula cha mchana pamoja na kuwakabidhi zawadi wanafunzi waliomaliza masomo ya kidato cha 4 mwaka 2019 na kidato cha 6 mwaka 2019-2020 na kufaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza katika mitihani yao ya taifa. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa kiwango hicho cha bajeti kimeiwezesha Zanzibar kupata mafanikio makubwa ya maendeleo katika sekta ya elimu.
Tunapoongeza bajeti kubwa hiyo, maanake tunaongeza uwezo wa serikali kuhimili kuendesha elimu na wizara kujipangia mambo mengi sana.
Dr. Shein amewapongeza wanafunzi hao kwa mafanikio hayo ambayo yameleta furaha kwao, kwa walimu, wazazi na walezi wao, lakini vile vile kwa serikali na jamii yote kwa jumla.
Vijana wetu mliomaliza kidato cha sita kwa mafanikio makubwa kwenda chuo kikuu, nataka nikwambieni msiwe na hofu, mmefaulu vizuri sana na viwango vya kufaulu ni vikubwa.
Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 imepiga hatua kubwa katika kuimarisha sekta ya elimu, hivyo awamu ya 8 ijayo ije kuendeleza misingi mizuri iliyoachwa.
Naamini kwamba kazi itakuwa mbele ya awamu ya 8, na mimi naamini mwenzangu Dr. Hussein Mwinyi hatakuwa na kazi kubwa sana. Tumetandika njia madhubuti ya kuendeleza elimu, na kwa sababu namfahamu, kazi hiyo ataifanya kwa umakini mkubwa sana,
Akawaeleza wanafunzi hao kwamba wasiwe na hofu, kwani hapa hapa nchini kwao kuna vyuo vikuu ambavyo vinasomesha masomo yote.
na msiwe na wasiwasi, masomo yote ya msingi ya vyuo vikuu yanapatikana hapa hapa Zanzibar, katika vyuo vikuu vya Zanzibar.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma ametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa kuimarisha sekta ya elimu nchini.
Kwa niaba ya wanafunzi wote na si wote ambao wako hapa, kwa wanafunzi wote ambao mheshimiwa tokea mwaka 2016 umeanza kutuzawadia zawadi ya scholarship mpaka tumefika mwaka 2020, zile scholarship zimeendelea na leo hii wako hapa. Na kwa niaba ya wazazi wa wanafunzi hawa wote pamoja na walimu wao, Mheshimiwa Rais, tunakwambia asante sana.
Wakati huo huo, Rais Dr. Shein ametoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi wa kidato cha 6 na kidato cha 4, ambapo kwa zawadi za jumla aliyepata mwanafunzi Abdurrahman Abdallah Mkanjima kutoka skuli ya sekondari ya biashara na Ziada Bakari Hemed kutoka skuli ya Chasasa. Kwa upande wa wanafunzi bora wa kidato cha 4 mwaka 2019 ni Raudhat Abdallah Mselem kutoka skuli ya Fidel Castro, Hadija Hafidh Saidi kutoka skuli ya Lumumba na Marco Andrea Masabuda kutoka skuli ya Mikindani.